Usije ikatokea umekanyaga kwenye ule uwanja, usije kwenye uwanja ule, usije kutia miguu yako na lomba yako na chuki binafsi zako.
Usije kwenye uwanja wetu Salehe Jembe. Kaa huko huko kwenye uwanja wa Bunju, kakae Bunju, usije kwenye uwanja wetu na chukichuki. Na
Majibu. Sasa asilimia 50 kwa 50. Yanga chake nini, GSM chake nini?
Lazima tuambie ukweli, huyu ndugu yetu, kaka yetu, sawa, Salehe Jembe, huyu ana shida gani na Yanga Afrika?
Kwa sababu ule uwanja utakuwa na nini na nini. Hata hicho hamkuuliza, mimi sikuona. Ule uwanja ndani yake una mall, ndani yake una hoteli, labda siku unapoingiza fedha zile zitakapoingia ni 50-50 umiliki peke yake, 50-50 mapato pia, 50-50 vitu vilivyo mule na kadhalika.
Eh? Unajua ukisema ana chuki mimi naelewa, kwa sababu hiki anachokifanya sisi tunashindwa kumuelewa, inaonekana waziwazi ni chuki binafsi, kwa sababu yeye ni mwandishi mkongwe wa muda mrefu, ameshuhudia hadha alizokuwa anazipitia Simba na Yanga katika masuala ya kiwanja.
Lakini pia kuna swala la uwekezaji ndani ya uwanja.
Leo hii Yanga anakuja sawa na project ya kiwanja ambayo ni asilimia 50 kwa 50 kwa GSM na kwa Young Africans.
Mfano ukienda kwenye uwanja wa Tottenham, ndani ya uwanja kuna uwanja wa magari, mbio za magari.
Yeye anakuja kubeza au anakuja kukosoa, anataka kupotosha umma. Lengo lake ni nini? Yaani yeye kukaa kwake kwenye muda mrefu katika mpira kuna faida gani?
Ule uwanja amekuja mtu kawekeza, kwa maana ile sehemu imejengwa na Tottenham, lakini kuna mtu kaja kawekeza, kaleta magari, sijui nini, anailipa Tottenham.
Nilichokigundua mimi Baraka, nilichokigundua ni chuki na roho mbaya. Kwa sababu gani? Wachambuzi kama hawa wa kizamani hawa walitakiwa kusapoti.
Sasa ndani ya Yanga kama uwekezaji ukifanywa na mtu mwingine au na GSM, Yanga na yenyewe inapata hicho hicho kinachotakiwa au ni 50-50 pengine tu kwenye umiliki?
Mimi natamani walisapoti kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tumepitia adha kubwa sana ya viwanja.
Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza na kuhoji ambavyo ndo tulipaswa tuelezwe sasa hivi.
Leo hii ukiangalia Young Africans Baraka, tumepitia shida sana kwenye viwanja, lakini pia vile vile kabineti ya Young Africans ambao ni baraza la wadhamini ina watu wazito, kuna akiwemo Ridhiwani Kikwete, akiwemo Anthony Mavunde, akiwemo Mkuchika, akiwemo Abbas Karimba, akiwemo na
Narudi kwenye ile concept yangu ambayo nilianzisha wakati fulani na nafikiri iliwauzi sana viongozi wa Yanga. Inawaudhi kwa nini? Huwa najiuliza kwa sababu mimi sinasema napaswa nijibiwe kwa hoja. Kwa nini nawaudhi? Nasema hivi leo, nairudia tena.